Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa ya fiqh katika kitabu cha Safinatu nNajaa na tumefika katika mambo yanayobatilisha somo, sio? Nasema Sheikh Faslun somo
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fima yubtilu sawm. Sawma yabtulu sawm biriddatin wa haywin wa nifasin au
au wiladatin
wiladatin wa jununin wa jununin walau lahadhatun wa bi'igma'in wa sukri ta'adda bihi in amma
in amma
faslun
in amma jami'an.
in amma jami'a nahar.
Naam, tosha kwa ajili ya time, sio takaza kuna 2:30 wewe kule
Fasl. Ina shida tatu kidogo ni
tutapitia kidogo. Acha kwa ajili ya time tuende pole. Anasema Sheikh Fasl fima yubtulu as-sawm. Tuzungumzia sasa yale mambo yanayoharibu somo, mambo yanayovunja somo, na mingi maarufu. Anasema yabtulu as-sawmu biridda, saum inabatilika, saum inaharibika kwa kuritadi, waliyadhu billah. Mtu akiritadi, akiritadi kutoka kwenye dini, Mungu atuepushe na maradhi haya ama na mtihani huu. Biriddatin wa haidhin, na hedhi. Mwanamke kutoka na hedhi tuambia somo imefanya nini? Imebatilika. Kwa hivyo yule mtu ambaye ameritadi baadaye akisharudi katika Uislamu, Mungu akimpa hidayah, akirudi katika Uislamu tuambia ile siku lazima afanye nini? Alipe. Mwanamke mwenye hedhi, hedhi ikija, hata kama itakuja ile dakika ya mwisho ya mchana, maskini mfunga siku nzima, dakika ya mwisho ya mchana akapatikana na hedhi, mwambia siku imeharibika, lazima atalipa. Sawa. Wa nifasi, na nifasi. Nifasi ni ile damu inayotoka baada ya kuzaa, sio? Sio maarufu. Na hapa angalia, mtu asidhani lakini mbona kama amedhulumiwa. La la la, la. Mungu hawezi kumwacha tu ache amefanya ile yote bila nini. La. Mungu atamlipa kwa nia yake, atamlipa kwa ile time ambayo maskini amejizuia akiwa amefunga na nini na nini mpaka mwisho. Sawa, mtu asidhani aseme lakini maskini amepata hiyo shida yote siku nzima. La. Mwenyezi Mungu kama sisi wanadamu bwana. Uzoee kwamba Mungu si Athumani bwana. Sasa wewe umfanyie Mungu kisha ache sikupe thawabu. Sisi tukwambia kisheria ile somo haikusuhi, lazima ile siku fanya nini uilipe. Lakini Mungu atakupa thawabu, akupe thawabu kulingana na wewe nini yako, ikhlasi yako na ukweli wako. Sawa, nifas au wilada ama kuzaa, mtu akizaa, mwanamke akizaa. Mwanamke akizaa pia tunaambia saumu yafanya nini? Imeharibika. Hata kama yule mwanamke atazaa bila nini, bila kutokwa na damu. Hata kama atazaa mtoto bila kutokwa na damu. Ya asli ni mwanamke akizaa wa damu inatoka baadaye. Lakini kimungu Mungu mara nyingine mwanamke anazaa lakini bila nini? Bila damu. Tumwambia hana yani pale pia lazima somo imebatilika. Lazima baadaye atafanya nini? Atalipa. Wajununin, na mtu kuwa na wazimu walau lahdha, hata kama ni lahdha, yani hata kama ni sekunde kadhaa ama dakika kadhaa. Yeye ameamka ametia nia somo, amefunga. Imefika kama saa 4 labda kidogo tu akashikwa na wazimu. Aliposhikwa na wazimu, baada ya dakika 5 wazimu ukafanya nini? Tumwambia somo yake imebatulika. Somo yake huyu imefanya nini? Imebatulika. Sawa?
lakini kujizuia.
Na? Maana sasa huyu amekuwa na wazimu, si nini? Yeye wazimu huwezi kucontrol. Hakuna kujizuia. Sasa madamu somo imebatulika maana yake nini? Yuweza kula, yuweza kunywa. Ndio maana yake. Sawa? Hakufanya kusudi. Kwenye hedhi hajizuii, kwenye nifasi hajizuii. Unaona? Tumeelewa? Wajununi, na wazimu, kushikwa na wazimu walau lahdha, hata kama ni Kwa lahdha, yani hata kama ni muda mdogo sana, muda mchache sana ameshikwa na wazimu. Sawa? Kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa biighma'in, wa biighma'in, na ighma ni kuuzimia. Sawa? Na kupotewa na fahamu. Wa biighma'in. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa biighma'in, na kufanya nini? Na kupotewa na fahamu. Wa biighma'in, mtu akipotewa na fahamu akizimia. Lakini hii itakuja maelezo eh. Ighma ni kupotewa na fahamu, yani kuna maelezo kidogo. Anasema wa sukrin, na sukrin nini? Sukr ni kulewa. Lakini hapa ambayo ni wa sukrin taadda bihi, kule kulewa ambako yeye mwenyewe ndo amejitakia, amefanya kusudi.
Ameshtakiwa.
Yani amelewa usiku labda, waliyadhu billahi, kabla ya alfajiri amekunywa tembo, ule ulevi
Aka
ukaja asubuhi, sawa,
Oh, yani amelewa ndo sasa ulevi ndo ukaja sasa.
ulevi ukaja mchana. Sasa akwambia hivyo vitu viwili, kupotea na fahamu na ulevi ambao yeye amefanya kusudi, akwambia in'amma jami'an nahari, ikiwa ule ulevi ama kule kupotea na fahamu itakuwa ni mchana mzima, mchana mzima. Lakini ati tu dakika moja hivi akwambia hauja nini, somo haijabatulika. Kule kupotea na fahamu ama kuzimia kule na huu ulevi ambao tunazungumzia hapa, wakati gani ndio inaharibu somo? Ikiwa mchana mzima atakuwa amefanya
Amelewa.
ama mchana mzima atakuwa amezimia. Sawa, sio kama wazimu. Wazimu tumesema pap,
Hata kama kwa dakika 3
Lakini kwenye kulewa, na itakuja inshallah katika kitabu kingine maelezo zaidi lakini kwenye kulewa na kwenye inaitwaje kuzimia, tunamwambia mpaka ienee ule ulevi uenee mchana mzima, ama kule kuzimia hiyo ni mchana mzima. Sawa, hivi ndio vitu vinavyobatilisha somo. Taban yeye hajataja baadhi ya vitu, tutavitaja. Miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha somo ni kitu chochote ambacho kina, yani kama utasema kinachukua nafasi, jirm, unasema jirm, yani inachukua nafasi, ima maji maji ama solid, kikiingia kwenye nini, kwenye koo ama kwenye pua, yani kikiingia kwenye tundu yoyote, kwenye tundu ambayo imefunguka, kwenye pua, kwenye mdomo, kwenye masikio na kwenye tupu mbili, ama kwenye macho, haina shida.
hata kwenye simu.
Sawa? Lakini ikiingia kwenye masikio, ikiingia kwenye pua, ikiingia kwenye mdomo ama kwenye tupu mbili, saumu imebatilika. Kitu chochote. Lao mtu achukue dawa, labda ana ugonjwa fulani, labda kwenye tupu yake akatia dawa kwenye tupu, tunamwambia saumu yako imebatilika. Saumu yake imefanya nini? Imebatilika. Ametia kitu kwenye sikio, kaingia mpaka ndani, saumu yake imebatilika. Kwenye pua ikaingia mpaka huku, yani ikaingia mpaka ndani, labda ameweka maji hivi, basi akavuta mpaka ndani, saumu imebatilika.
Je, kusafisha masikio uweke nani hii.
Ile atakayoingia bora isiwe imechukua size kama hii ya kidole, yani isiingie mpaka ndani. Hapa hapa tu haina neno, sawa? Hapa hapa tu haina neno, lakini ati yaingize kitu ambacho kichaingia mpaka ndani, inaharibu somo, inaharibu somo. Sawa? Haya, kitu kingine kinachovunja ama kubatilisha somo ambacho shekhe hajataja hapo ni kujitapisha. Mtu akijitapisha, maarufu hiyo tulitaja kwenye kitabu kile, wallahu aalam, kama ambaye akijitapisha, yani akitia kidole mara ametapika. Ala fikra, ona hii, kabla ya kujitapisha nimesema kitu kiingie kwenye tundu ambayo iko wazi, sio? Kiingie mpaka ndani. Sasa leo mtu ataweka kitu mdomoni, mtu aweke asali kwenye ulimi, afanye hivi, ulimi ingize ndani, bado haijabatilika so.
Sio tu.
Weza kutia chakula bora tu isipite koo.
Hiyo bado si hata sisi pia tuna mwingine tuna hiyo test.
Manake unaonja, ndio unaonja, ndio basi خلاص. Sawa, ile haivunji somo. Sawa, wal istiqaa sasa yani kitu kingine ndio hiyo kujitapisha. Kujitapisha pia inaharibu nini? Somo. Na nyingine ni kujitoa manii ama kutokwa na manii baada ya kuguswa na shahwa. Imma waliyadhu billahi, mtu ajitoe manii yeye mwenyewe ni haramu, kama tunavyojua ni haramu mtu kujitoa manii, sio? Ni haramu mtu kujitoa manii. Sasa ajitoe manii kwa kujigusagusa ndani ya Ramadhani, somo inabatulika. Au mke wake kumgusagusa mtu ndio ambao sasa wewe ni mtu mzima, mtu kujitoa manii ama si kujitoa, kutolewa manii na mke wake, labda kucheza cheza na mke wake, sasa tuseme na mkono wa mke wake, hakuna uharamu.
Inafaa, haina neno.
Haina shida.
Lakini Ramadhani haifai. Yani mchana wa Ramadhani haifai. Sasa lau akamgusa mke wake ama akambusu ama akampiga makamama, sawa, mpaka shahwa zikapanda akatoka na nini? Hakumuingilia. Lakini sasa amembusu, amecheza cheza amecheza cheza amecheza mpaka mania amefanya nini? Haramu. Na saumu imefanya nini? Imebatulika. Sawa? Akitokwa na mania. Sawa?
Kwa hivyo makamama pia haufai.
Makamama, kumpiga busu, ukijua kuwa itakuinua nini zako, hisia zako, basi hufai. Lakini ukafanya na mania sitoke, hakuna neno. Lakini ukafanya na mania toke, saumu imebatulika. Na juu yake kuna uharamu. Sawa? Lakini ukijua mimi hata nikimgusa mke wangu, hata nikimbusu, nikimpiga makamama, tukwambia si haramu lakini makruhu. Si haramu lakini makruhu. Ukijua hisia hazipandi, lakini mara ufanye na wewe unajua hisia hazipandi, mara bahati mbaya hisia zika mania akatoka, tukwambia pia somo imebatulika. Sawa? Haya. Jambo jingine ambalo pia shekhe hajalitaja ambalo linabatilisha somo ni mtu kumuingilia mkewe, mtu kumuingilia mke wake. Mtu kumuingilia mke wake. Sawa? Haya. Sasa tuendelee. Saa 12:30.
Oh, ishafika tayari.
Mchelewa kuja karibu na robo.
Tuendelee mpaka hiyo, si ni fupi hiyo.
Naam, si ndefu. Si ndefu. Sawa, tuendelee. Bismillah. Soma faslu. Faslu.
Faslun, bismillahir rahmanir rahim. Faslun fi hukmi al-iftari fi Ramadhana. Al-iftaru fi Ramadhana arba'atu anwa'in. Wajibun kama fil haidhi wan nufasai.
Wanufasa.
Wajaizun kama fil musafir wal maridhi wala kama fil majnun. Wa muharramu kaman akhara qadaa wa ramadhana ma'a tamkun
Kaman akhara qadaa Ramadana
Ramadhana ma'a
tamakunihi
tamakuni hatta laqa waqtu anhu.
dhaqa. Haya. Haya masala haya mlango huu. Tani mlango rahisi, hauna maelezo mingi. Yani asema Sheikh Faslu. Al-iftaru fi Ramadan arba'atu anwa'. Hapa ndugu yangu Amiri azungumzia Sheikh, wewe kufuturu ukila wakati wote wewe ukitaka kula. Okay, al-iftar ni kula, kufuturu katika Ramadhani ni aina nne. Yaani kuna hukumu nne. Sawa? Yaani kuna hukumu nne. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kule kula wewe tunaweza kwambia ni wajibu. Kula tunaweza kwambia inajuzu. Kula nyingine tunaweza kwambia ni haramu. Kula nyingine tutakwambia haina hukumu. Yaani si haramu, si wajibu, wala si ati inafaa. Sawa? Kuna wakati kula ni lazima. Kuna wakati kula ni haramu, yani kufuturu ni nini? Ni haramu. Kuna wakati kufuturu inajuzu, ukitaka utafuturu, ukitaka. Kuna wakati hatuipi hukumu. Bas hiyo tu ndio fasli hii ni hiyo. Nazungumzia. Sawa. Amegawanya kule kufuturu kulingana na hukumu za kisheria. Je, inafaa? Baada ya hii atagawanya kufuturu kulingana na uwajibu wa kulipa fidia. Maana kuna kufuturu kwingine utafuturu na lazima ulipe nini? Fidia. Kuna kufuturu kwingine la, si lazima ulipe fidia. Tuko pamoja? Sasa asema Sheikh. Fasl. Al-iftaru fi Ramadhana arba'atu anwa. Kufuturu katika Ramadhani kunagawanyika mara nne. Wajibun. Kufuturu katika mwezi wa Ramadhani inaweza kuwa ni wajibu. Mara nyingine inaweza kuwa ni wajibu. Yaani lazima ule, usipokula ndo pata dhambi. Sio kula, lakini unajua kufuturu si kula tu. Kufuturu maana yake si ati ni kula tu. La, kufuturu maana yake ni usitie nia ya kufunga. So, hata kama huli, lakini wewe kutia nia, wewe utahesabika mfunga.
Ushaelewa? Kwa hivyo hapa tukisema kufuturu lazima yani asitie nia ya kufunga. Sawa? Akwambia shekhe wajibun ni nini?
Lazima
Ni lazima. Kama fil haidhi wan nufasa. Kama fil haidhi wan nufasa. Kama kwa mwanamke mwenye hedhi na nini?
nifasi.
Kwa nini? Kwa nini ni lazima afuturu? Umesahau?
Kwa nini? Kwa sababu pengine mtu ambaye amepotelewa,
Kisheria, sio pengine. Kwa nini mwanamke tumwambia lazima wewe Ramadhani ufuturu?
Kwa sababu amepewa ruhusa, yeye hafai
Yeye si eti ni ruhusa, hafai kufunga.
yeye hafai kufunga.
Kwa sababu hafai kufunga basi ni lazima afanye nini?
Akifunga ni dhambi, ni haramu.
Ni dhambi. Ushaelewa? Ni haramu kwake kufunga. Kumbuka tukizungumza mambo ambayo ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi kitambo, mambo ambayo ni haramu kwa mwanamke miongoni mwao ni swaumu. Ndio hiyo sasa. Sasa kwa sababu kwake ni haramu kufunga, tunaambia lazima afanye nini? Imma ale au asitie nia. Yeye tangu usiku asitie nia, mimi kesho sifungi. Basi hata kama mchana mzima hataku haina nini. Si lazima tumwambie kula kula lazima. Tumeelewana? Haya. Wajibu ni wajibu mule mwanamke kufuturu kama fil haidhi wa nufasa, kama mwanamke aliona hedhi ama nini? Nifasi. Kisha wajaizu, na kuna mtu mwingine ana ruhusa sasa, akitaka anakula, akitaka anafanya nini? Anafunga. Jaizun yani inajuzu kule kula, inajuzu, manake anaweza kula na anaweza kufanya nini? Kufunga vizuri. Akwambia kama fil musafiri, kama mtu aliosafiri, kama mtu ambaye yuko kwenye nini? Si tushataja hii mwanzo na tumesema, lakini kwa sharti awe ameondoka mji wake kabla ya, tukaeleza ule mfano. Haya, wal maridhi, na mwingine ambaye pia anaitwaje, ana nafasi ama ana khiari, ni mtu mgonjwa. Lakini mgonjwa huyu ni yule ambaye hadhuriki na kufunga. Lao mgonjwa akajua mimi nikifunga nitakufa, tumwambia haramu afunge. Sawa? Mfano dawa, daktari amwambia hey, dawa labda za sukari zile, ama lazima sijui ajidunge masindano yale, hawezi mpaka ale. Akasema bwana mimi nafunga lillahi bwana mimi, na kumbe atakufa, tumwambia haramu, lazima ale. Hapa mgonjwa ni yule mgonjwa ambaye anapata magonjwa tu ya kikawaida, haitomdhuru sana na nini, shona itamuumiza, lakini yeye mwenyewe ameamua atafanya nini, atakuwa ngangare. Tunaambia sasa ana ruhusa, ana ruhusa. Sawa? Haya, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Na mfano wa mgonjwa ni mtu ambaye maskini amelemewa sana na somo, amelemewa sana na somo, yani ajua hatakufa, yani anasikia njaa vibaya, hawezi hata maskini kutembea sawa sawa. Tunaambia pia ana khiari, akitaka anakula, akitaka anafanya nini? Akitaka anafuturu, akitaka anaendelea na somo. Lakini hii ni akijua kuwa hatokufa. Lau akijua mimi hapa nikiendelea nitakufa, tutamwambia ni haramu. Ni haramu. Sawa? Kisha akwambia shekhe wala wala. Hiyo wala wala yani ndo sasa haina hukumu. Yani si wajibu wala si nini? Iko wapi? La wala iya.
Wala
Wala wala. Yani hiyo si lazima wala si ati kuwa ni ruhusa. Kwa nani akwambia kama fil majnun, kama kwa mtu mwenye nini? Mwenye wazimu. Maana mtu sasa mwenye wazimu hapa utamwambia ati itwaje?
Vyovyote vile
Ye hana hukumu, mtu mwenye wazimu hana hukumu, ushaelewa? Si ati kivyovyote tu, mwenye wazimu yule hana hukumu. Ye manake hajakalifishwa na nini? Wakumbuka kukalifishwa na sheria, nikakwambia nini?
ni pale ambapo wewe unaambiwa, yani amri kalifishana sheria.
Nini kukalifishwa na sheria? Vitu viwili. Jana navitaja. Wewe uliandika tu pale kukalifishwa na sheria, hukuandika vile vitu viwili. Mimi nikasema labda vile wakumbuka.
Ni mtu ambaye yani amri imemkabili, yani
Ndio ni mtu aina gani ndio amri imemkabili? Lazima ina sifa mbili.
mtu ambaye amefikia umri wa kubalighi na pia yuko na akili.
Amebali na ana akili. Kubalighi na kuwa na akili. Mtu mwenye mtu alobalighi na mwenye akili yake, basi huyu ndo nani? Amekalifishwa na sheria. Sasa mtu aitwaje hana akili, maana yake hajafanya nini? Hajakalifishwa na sheria. Sasa hata akifunga hajakalifishwa na sheria aslan yeye. Ushaelewa? Kwa hivyo kule kufunga kwake, kula kwake hakuna hukumu yote. Ndio akwambia hapa wala wala. Yaani hakuna hukumu ya uwajibu, hakuna hukumu ya sunna, hakuna hukumu yoyote. Kama fil majnuni, kama kwa mtu mwenye nini? Mwenye wazimu. Kisha akwambia wa muharramun. Na wakati mwingine kula ni haramu. Wachana na Ramadhani sasa. Hii wa muharram hii sio katika Ramadhani.
Hili swali nafikiri nani aliuliza, wewe ama wale? Allahu a'lam, nafikiri wale. Na ni haramu wakati gani akwambia? Kaman akhara qadaa Ramadhan, kama yule mtu alochelewesha kukidhi Ramadhani. Ramadhani imepita, Ramadhani iliyopita labda alikuwa mgonjwa, sawa, akawacha siku tatu hivi, akachelewesha kuilipa mpaka asema ma'a tamakunihi, pamoja naye alikuwa na uwezo wa kulipa. Yani alikuwa mgonjwa Ramadhani iliyopita, akawacha siku tatu. Hizo siku tatu alikuwa mgonjwa, mwambia marhaba, utalipa baada ya nini? Ramadhani. Akachelewa kulipa, alikuwa na uwezo lakini akachelewa kulipa. Mpaka wakati gani? Hata dhaqa alwaqtu anhu, mpaka wakati ukawa umedhikika. Yani ile Ramadhani nyingine sasa imekaribia
Karibia.
imekaribia kuingia. Tukwambia imebaki siku tatu Ramadhani nyingine kufanya nini? Kuingia. Na yeye aliacha siku ngapi?
Tatu.
Tumwambia hizi siku tatu sasa ni haramu ule. Ni haramu ufuturu. Yani lazima ufanye nini? Ushaelewa? Manake hufai kuchelewesha kulipa Ramadhani mpaka baada ya, yani mpaka ile Ramadhani nyingine ifike. Ni haramu, wapata dhambi. Sawa? Basi ndio hivyo. Ona fasli hii ni hiyo. Haina maelezo mengi. Kisha fasli inayokuja sasa atagawanya kule kufuturu. Hapa tumegawanya kufuturu, yani kula kulingana na inaitwaje? Hukumu ya kisheria, yani ni wajibu ama kadha. Hapa sasa inayokuja atagawanya kufuturu kulingana na malipo. Ye lazima alipe ama vipi? Sawa, manake kuna kufuturu kwingine lazima ulipe. Kufuturu kwingine si lazima ulipe fidia. Sawa? Hiyo inshallah itakuja. Zimbaki hizo mbili, hii hata haituchukui labda jisaa. Leo Mungu akitupa uhai na uzima usiku tutamaliza.
Inshallah.
Si leo usiku tuna nafasi? Basi inshallah Mungu atupe uhai na uzima. Hii ilobaki ni kidogo sana sana sana. Tunaweza kuimaliza leo usiku inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.